Kwa majina naitwa Ibrahim, nina umri wa miaka 48 sasa. Sina mke isipokuwa na mtoto mmoja tu ambaye yuko darasa la 6 kwa sasa. Mke wangu alifariki kipindi mtoto wetu ana umri wa miaka 8 tu, ambapo mpaka hii leo sitaki kuoa mwanamke mwingine tena. Yule alinitosha na ninamuomba Mungu anipe tena mke yule tukiwa kule ahera. Hebu nikurudishe miaka 16 iliyopita ujue kwa nini nasema hivi. Karibu. Wewe ni mtu mzima sasa. Kijana wa umri wa miaka 32 hujaoa tu bado. Yaani sijakusikia hata kwamba una demu hapa mtaani. Na wewe ni shoga kama wanavyosema wenzako. Mama alifoka kwa ukali huku uso wake akiwa ameukunja kwa hasira. Babako amefariki bila kushuhudia ukiwa umeoa. Unataka na mimi nife ndio uoe au? Mbona tu vijana wadogo wameoa? Marafiki zako wote sijui akina Hasani, Mudi na yule mtoto wa Mama Leila na wengine tu wameoa huko. Wewe huoni aibu tu? Mbona unataka kunitia aibu mwanangu hapa mtaani we mtoto? Ah. Aliongea tena mama huku akiongeza msonyo safari hii. Hivi mama, nikwambie mara ngapi kuwa muda wangu wa kuoa bado? Kila mtu ana mipango yake mama. Sitaki kuoa kwa sababu fulani kaoa. Hebu nipe muda nitafute mwanamke ambaye nahisi wazi kabisa atanifaa kuwa mke wangu. Nilimjibu mama kwa msisitizo wa hali ya juu huku yeye bado akiwa ananitazama kwa jicho la hasira jamani. Aha, nimeshapata picha. Yaani zile kauli za kwamba wewe ni shoga naanza kuziamini sasa. Mama aliongea huku akibinua mdomo wake kuonesha wazi hajapendezwa na nilichomwambia. Sasa mama, hapo unanivunjia heshima kabisa. Na wewe unaungana na vijana hapa mtaani wanaoniita bwabwa kweli? Nililalamika huku nikisimama na kuanza kuondoka pale sebuleni. Sasa kama kuoa uoi, hujawahi hata kunitambulisha mwanamke humu ndani. Nikuite nani sasa? Wewe nuna pasuka, lakini mwaka huu lazima utaoa tu. Aliongea mama kwa sauti ya juu huku mimi nikielekea chumbani kwangu na kufunga mlango. Mama naye nikazania sana na hili swala la kuoa. Najua tu jinsi gani Asma anavyonisumbua huko. Nilijisemea moyoni maneno hayo kisha nikachukua simu yangu ya mkononi na kumpigia Asma kipenzi changu. Niliita kwa muda mrefu kidogo kisha ikapokelewa. Hello baby. Niliongea kwa mada huku nikijigeuza geuza katika kitanda changu. Nani baby wako mpumbavu mkubwa wewe? Yaani nyinyi ndio mnatembea na wake za watu eh? Eh. Jinga kabisa yani. Yaani mmekaa. Kabla hajamaliza kuongea yule mwanaume aliyopokea simu ya Asma, nilikata simu kwa uoga huku mapigo yangu ya moyo yakienda kasi. Baada ya dakika kama 2 hivi ukaingia ujumbe katika simu yangu. Samahani baby, simu yangu ilipokelewa na kaka yangu, anapenda sana utani, achana naye tu. Alafu nilikuwa nakukumbusha tu ile hela ya kusuka la Azizi. Niliosoma ule ujumbe kwa kurudia rudia huku nikiulazimisha moyo wangu kuamini nilichoelezwa. Sawa mke wangu mtarajiwa, naomba nikupigie tuongee. Nilirudisha ujumbe kwa njia ya SMS lakini haukufika. Kisha nikaamua kupiga simu nikaambiwa haipatikani. Nilishusha pumzi ndefu kisha nikampigia simu mkurugenzi wa kampuni yetu, maana nilikuwa nikifanya naye kazi ya uhasibu katika kampuni ile ya masuala ya usambazaji wa bidhaa za ngano. Hello, mkurugenzi? Niliongea baada ya simu kupokelewa. Yes, hello Mr. Ibra. Habari za huko? Aliniuliza. Salama, tunamshukuru Mungu. Sasa niliweka umakini nikataka kutambua kama ananisikiliza. Niambie. Alinijibu. Unajua yule mtoto hata simuelewi ujue. Yupi tena huyu Mr. Ibra? Aliniuliza mkurugenzi kisha nikameza mate na kumjibu. Yule Asma. Yaani majuzi tu hapa nimetoka kumtumia 550,000 ya kusuka nywele zake. Eti jana kaniomba pesa ya kusuka tena. Niliongea kisha nikaweka kituo. Sasa leo nikampigia simu hajapokea. Simu ikapokelewa na kaka yake bwana. Kaka yake tukataniana kidogo akakata simu. Kisha nikapokea SMS kutoka kwa Asma sasa. Tena nikumbushe ile pesa. Nilimaliza kuongea kisha nikanyamaza kumsikiliza mkurugenzi nini atakachonieleza. Jana nilikwambia tangu awali kaka, huyo si mtu wa kumpenda hata kidogo. Na huyo hakupendi wewe. Anapenda pesa zako tu. Ana malengo kabisa na wewe. Alisita kidogo na kunipa nafasi niongee. Unanishaurije sasa? Nilihoji. Sasa mimi nikushauri kivipi sasa hapo? Wewe ni mtu mzima ujue. Kwani hujui cha kufanya hapo? Wewe muache tu huyo. Mtafute mwanamke mwenye staha, dini, mzuri na mwenye tabia njema. Mbona unakuwa kama zezeta wewe? Alizungumza mkurugenzi aliyefahamika kwa jina la Abdul. Sasa naona bwana Abdul unanitusi. Sijakupigia simu ili nipokee matusi yako hayo. Kama unahisi mimi ni zezeta, kwa nini unapokea simu yangu ongea na zezeta sasa? Eh? Nilianza kufoka kwa hasira. Bwana Ibra, mimi umeniomba ushauri tu na mimi nimekupa. Kama unahisi nimekutusi, basi niwe radhi ndugu yangu. Nakutakia jioni njema. Alisema hivyo bwana Abdul na kukata simu yake. Yaani mijitu mingine bwana, eti mimi ni zezeta? Pumbavu sana huyu. Niliongea mwenyewe kisha nikasonya. Baada ya dakika kama 10 hivi, mlango wangu uligongwa. Nani? Niliuliza kwa sauti ya jazba. Ni mimi house girl. Samahani kaka, kuna wageni wako hapa sebleni. Aliongea yule house girl akiwa nje ya mlango nami nikamjibu. Haya, nakuja, nisubiri. Nilivaa vizuri kisha nikatoka chumbani kwangu kuelekea sebleni ambapo nilimkuta mamangu akiwa na tabasamu pana. Huyo hapo kijana mwenyewe. Huku akinielekezea kidole mimi. Nilipotazama katika sofa lingine alikuwa amekaa mama mmoja mwenye asili ya Kizanzibari hivi. Huku pembeni yake akiwa amekaa mwanadada mmoja mzuri sana, naye alikuwa ni Mzanzibari pia. Salma, huyo hapo unayemwona ndio Ibra wako mtarajiwa. Nilishtuka sana baada ya kumsikia mama akizungumza kauli ile huku akiwa na tabasamu. Niliganda pale pale mlangoni huku nguvu zote zikiniisha. Je, nini kitaendelea? Na huo ndio mwanzo wa simulizi yetu nzuri inaitwa Sitoweza Kukusahau Salma. Jina langu naitwa Ibrahim Kalaghe, ambaye pia unaweza kunipata kupitia 0713 88 23 52. Ama unaweza kunifuata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Ibrahim_Kalaghe. Facebook pia natumia Kalaghe Ibrahim. Tafadhali usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi zetu. Tukutane katika sehemu ya pili. Karibu.